Kurejesha. Let's talk of restoration of the system of God on earth. Nafikiri inaeleweka sasa. The restoration. Jesus came to restore what God made before. Alright? Before mwanadamu anaanguka kulikuwa na system ya Mungu. Alipoanguka akashindwa kuitumia, akapata ya shetani. Yesu alipokuja akairejesha. Imekaa vizuri sasa. Na ilichukua miaka 4000 katika dunia kufika pale. Lakini sasa utawala wa Mungu umefika. The kingdom of God has arrived. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That was the agenda of Jesus. Why? Because the kingdom of the devil was prevailing. Naweza nikabadilisha Kiswahili kidogo. Utawala wa shetani ulikuwa ndio prevailing ni kufanya nini? Prevailing ni kufanya nini? Nanyi niambieni basi kidogo.
Umeenea.
Umeenea. Yaani ndio unatawala. Kwa hiyo Yesu alichokuja kukifanya, kingdom ni utawala. Mwanadamu hawezi kuishi bila kuongozwa. That's why leadership is crucial for any human being. So utawala wa Mungu ukawa umefika kubatilisha utawala wa shetani ulioingia. Imekaa sawa?
Amen.
Kwa hiyo alikuja na a very basic, a very important tool kuweza kusaidia mtu aanze kutoka kwenye old system na aingie kwenye new system, atoke kwenye mfumo wa zamani wa shetani aingie kwenye mfumo mpya wa Yesu.
Amen.
Imekaa sawa sasa eh? Mimi naongea sijui, naona wengi hapa ni wasomi. I think this one you understand. It doesn't look like more spiritual, it's like more mental. Nafikiri ni kama intellectual zaidi ati eh? Mnaiona hiyo that truth. All right. Kwa hiyo Adam alipoanguka, doctrines of God ikawa haifanyi kazi kwake. Akaingia shetani, akaleta doctrine yake, akamtawala mwanadamu. Tuko pamoja eh? Yeah, he became a ruler. Now he became a ruler. So we live under his kingdom. And his kingdom is what is called the kingdom of darkness. The kingdom of darkness, the product of that kingdom is the doctrines of evil. Evil doctrines. Mafundisho ya uovu. Now, what happened mwanadamu akifundisha uovu atatenda maovu.
Oh.
Yote mnayoyaona duniani yametokana na doctrine au fundisho la shetani. Imeshakaa vizuri?
Amen.
Yes. Yes. Aha. Ndio system yake.
Amen.
They say that's how our brains have been made. Na ndivyo Mungu alivyotuumba. Is somebody getting somewhere now? Imekaa vizuri? Now when Jesus came, akatangaza utawala mpya duniani unaoitwa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu duniani. Alright? Na yeye alikuja kama mfalme wa huo utawala. Alichokuwa anakitamka ni nini? The present ruler is now no longer
Exist.
in power.
Mhm.
Ufalme wa shetani alipokuja Yesu ukawa nullified, including now mafundisho yake. So yeye hakusema tu achaneni na mafundisho ya shetani, alileta new doctrine, his doctrine, the doctrines of Christ.
Which surpass every doctrine on earth for any human being ever believed, ever lived. Fundisho la Kristo is superior kuliko mafundisho, ni ya juu kuliko mafundisho mengine, kwa sababu ni fundisho la kweli. When mahali kuna giza, ukitaka kuondoa giza, what do you do? Unawasha taa. Fundisho la shetani linaleta giza kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo anatenda dhambi pasipo kujitambua, ni kama amefunga macho, kipofu. Mtu anafanya kitu hakielewi, si ndio? Yesu alipokuja, he brought light in the life of man. Akaleta mwanga ndani ya mioyo ya wanadamu, ambao ule mwanga umekuwa compound, umeletwa na fundisho. Nitakupa mfano mdogo tu. Shetani amefundisha ya kwamba ukiiba mradi usishikwe haina shida. Are you there? Biblia inasema, fundisho la Yesu linasema usiibe. Lakini shetani anakuambia ukiiba iba tu, hakuna shida. After all, unajisaidia wewe. Ni fundisho hilo. Na watu wakaishi hivyo hivyo. Ukitaka kupata kitu kwa mtu, si lazima akupe, unaweza ukafanya hata ujanja tu, ukamtapeli tu akakupa hicho kitu. Lakini madhara yake huyo mtu anakuja kukasirika, mnakosana. Lakini fundisho la Kristo anasema, ombeni nanyi mtapewa. Are you getting me? That's doctrine now. Inasema tofauti na ile iliyokuwepo. Unaweza ukatapeli ukapata, lakini pia unaweza ukaomba ukapata. What is the difference here? Ukitapeli ukapata, haishii hapo. You will be accountable for that. Hivi ukimtapeli mtu, nini matokeo yake? Akijua umemtapeli kitatokea nini? Haishii hapo. Kile kitendo hakiishii hapo, kinaendelea kuleta madhara zaidi. Mnakuja mnashikana, mnapeleka mahakamani, sijui nini ukanitapeli. But suppose now yule mtu kaamua kukupa kile kitu, si imeishia pale pale. Sasa hiyo ndio fundisho la Kristo na fundisho la shetani. Iko namna hiyo. The devil will give you something now, but hakiishii hapo. Tuna lugha tunasema the devil has no gift. Shetani hana zawadi. Shetani hatoi zawadi. Akikupa atakuja kukudai, na malipo yake yanaleta madhara kwako. Amina. Tumejifunza habari za tabia za shetani. Mnaweza tukazijaribu kidogo kidogo. Ya kwanza ni nini? Shetani ni muongo, ndio udanganyifu, eh? Tok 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 tok. Nini kingine?
To kill,
Muuaji, mwizi, msingiziaji, mshtaki wetu.
to destroy, mharibifu,
Those, hizo ni tabia za nani?
shetani.
Kwa hiyo yeye kama yeye anakufundisha uishi kama yeye, si ndio? Na tuliishi hivyo. Njoo upande wa Mungu sasa. Tabia za Mungu ya kwanza, upendo. Twende twende twende, come on.
Sema.
Tamka tamka tamka. Aha, twende tu, tamka unazozijua nzuri za Mungu. Twende twende twende. Twende twende twende. Sema zile tabia za Mungu zile. Mkamilifu, ni holy, perfect.
Yeye ni mtoaji.
Yeah. You know all this. Sasa zile zinakujaje kwetu? Kwa kupitia fundisho. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Now you get it, yeah? So, na fundisho is not a lesson. Hey, fundisho sio somo. Tena mnataka muelewe kwa nini hapa tunasisitiza au Bible inasisitiza doctrine kama basic, kama base kama msingi wa mtu kumjua Mungu.
You need to have the doctrine. Sio somo. Unajua tofauti ya somo na doctrine? Somo na fundisho. Hey, you guys, am I confusing you?
Fafanulie.
Imeenda juu kidogo. Lesson is not a doctrine.
Aha, afadhali umesema kwa sababu tulikuwa tunaulizana tofauti ya doctrine.
Aha.
Unaposema fundisho
Aha.
kwa Kiswahili sasa tunasema doctrine kwa Kiswahili ni fundisho na mafunzo, sijui yaani hayo mengine ambayo sio mafundisho tunayowekaje, tunayahitaji mafundisho.
Aha, mafundisho. Mafundisho ndio doctrine. Aha.
The rest
Hiyo ingine ni lessons.
Masomo.
Ni masomo.
masomo.
Fundisho sio somo.
Bishop.
Fundisho sio somo. Are you there? Umeipata vizuri? Unaweza kusema doctrine is like a law.
Huh?
Is a principle.
Kanuni.
Kanuni. Sasa kanuni sio somo. Haleluya. Inasema hivi. Kwa hiyo lazima ufuate hivi.
Nadhani doctrine inakaa vizuri zaidi ikiitwa kanuni kuliko
Eh?
mafundisho.
Eh. Ni kama it's like a new, it's a new law au it's a law ambayo imekuja kuwekwa.
Bishop.
New, ni fundisho limewekwa uishi hivi. Sasa lessons zinakuja ujifunze law ili upate kuishi.
Bishop.
Sio fundisho, somo. Somo litakalo kusaidia wewe kufuata ile doctrine. Hiyo ni masomo. Ndio maana wakati mwingine tunasema somo la maombi, si ndio? Linakufundisha namna ya kuhusiana na nani? Na Mungu. Hilo ni somo.
Bishop, labda kuweka clear kama ulivyoanza,
Yes. Yes.
somo halitengenezi mfumo, ila fundisho linapelekea kutengeneza mfumo.
Actually fundisho linatokana na mfumo. Ni mfumo unaoleta fundisho. Imekaa sawa?
Yes.
Ndio maana unakuwa na mifumo miwili katika maisha ya mwanadamu. Mfumo wa kishetani na mfumo wa kimungu.
Sio masomo.
Sio masomo, hapana. Hey, wasomi, tuko pamoja humu ndani.
System.
Nicodemus, are you getting it? You are learning laws now. So lazima upate kuelewa hii kitu. Hayo yote ni masomo. Hakuna doctrine hata moja.
Fundisho la mtaala wanaosoma unatokea Uingereza.
Mimi nafikiri leo nimepata kitu cha tofauti zaidi, si ndio eh?
Doctrine is to dictate. Dictating, and you cannot change it. You must do it.
Sasa let me help you now, you guys.
It's coming from doctrine, dictate, and not dictator.
All right. Any
Dictator is the one who says, do this or I will kill you.
born again person,
You must.
hatuiti born again Christian.
That's the doctrine of Christ.
No, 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 no. Tunasema a born again person.
He's dictating the law.
If you are born again, maana yake nini?
Yeah, no, no change, no compromise.
No debate.
Maana yake nini? Umehamishwa kwenye old system, umeingizwa kwenye new system. Praise God.
Amen.
Now you begin to learn about that system through doctrines. Zina lay foundation, zinaweka msingi wa wewe kuanza kujifunza. Utapata masomo mengi ya kukusaidia sasa namna ya kuishi kwenye ile doctrine.
Kwenye lile fundisho.
Haleluya. Unapata masomo ya kukusaidia kuishi kwenye ile fundisho ambalo limetokana na mfumo wa kimungu. Mfumo tuliokuwa nao ni wa kishetani. Tuko pamoja ndugu zangu? Tumeelewana sasa eh? Sasa mtu aliyeokoka asipofundishwa doctrine, nataka niwaulize swali. This is challenge to you. Any person who is not born, who is born again, Na yeye hajatengenezewa, hajafundishwa, hana doctrine yoyote ya Kristo. Huyu mtu ataishije katika maisha ya wokovu? Tell me.
Ataishi kwenye mfumo wa shetani bado.
Will mix. At least will mix.
Either he will be mixing up.
Yeah, will mix.
Otherwise ana mix up. Kwa sababu hajui ashike kipi sasa. Kilichokuwa kichwani ni cha shetani. Alipokuja kwa Yesu hakufundishwa fundisho la Yesu. Akaachwa tu. Akawa anafundishwa masomo masomo tu ya kawaida. Unaingia kwa mfano mtu analeta sermon hapa.
Bible study مثلا.
Mtu anakuja anachukua somo fulani anaanza kuwafundisha. Imani. Au sio imani. Labda tuseme kitu kama hofu, anasimama hapo anaanza kufundisha hofu. Wewe unakuwa na hofu sana wewe. Anafundisha. Si leo ni fundisho. Si kama unanielewa? Sasa unaishi kwa kufuata masomo badala ya kuishi kwa kufuata nini? Fundisho. Kwa hiyo ni rahisi kurejea ulikotoka. Watu wengi wanaokoka na wanarudi nyuma. Why? Effect zake ni nini? Hawakupata doctrine.
Amen.
It's a foundation. It is a foundation of the faith in Christ. Or faith in hata katika shetani. Fundisho lake hilo ni foundation. Na anasema msiendelee tena kuishi sawasawa na kawaida ya ulimwengu huu. Hebu tuangalie doctrine, hebu tuangalie Roman nani Hebrew. Hebrew ile neno la Hebrew. Njoo tuliangalie Hebrews chapter 5.